Usiku unarudi umelewa, hela ya kula uachi, eh? Una matatizo gani?
Hakuna mke wangu, mimi bia nanunuliwa na rafiki zangu mke wangu. Usifanye hivyo, usiondoke mke wangu.
Hao marafiki zako wanapokununulia bia waambia kuna mke wako pia hapa ataka kula.
Hata nipikia nani mimi chakula mke wangu? Sawa mke wangu, usifanye hivyo.
Nimechoka naondoka.
Hamna, usiondoke mke wangu.
Nimechoka, nimekuchoka naondoka.
Sasa ukiondoka mimi nitaishije ndani peke yangu, nishakuzoea mke wangu.
Kaishi na marafiki zako wanakupa hela ya kula.
Hakuna, usifanye hivyo mke wangu, hamna.
Nimekuchoka kila siku wewe tu humu ndani.
Hamna, usifanye hivyo mke wangu, usiondoke, usiondoke.
Unanitia aibu kwa majirani wenzangu, unanitia aibu kwa wapangaji. Wewe ni mtu mzima una haya.
Alright, mimi naitwa TZ Don David Don aka Mr Newspaper. Hii ni Metro Media TZ. Karibu sana kitaani kwetu au vipi bwana? Huku ndo nyumbani kwetu, huku ndo tunapopatikana sisi. Au vipi bwana? Sasa mimi nataka nikupe story moja bwana. Mimi nimekuja kwa mwanangu hapa ambapo ananifanyaga huduma ya kunyoa nini. Sijanyoa bado ila ananifanyaga huduma ya kunyoa. Sasa nataka nikwambie kuna utofauti mkubwa sana wa kunyoa unaponyoa wewe na kunyoa tunaponyoa sisi.
Baridi.
Au sio bwana? Shida sio bei. Shida unapata huduma nzuri, shida unanyoa vile unavyotaka wewe, au vipi bwana? Pengine wewe unanyoa ushuani huko kunyoa 30,000, 50,000, 55,000. Sisi kwetu kunyoa ni tofauti sana. Sisi tunaangalia ubora wa mtu anachotufanyia, au sio bwana? Nipo kwa mwanangu, sio mabango hilo hapo. Chakacha, au sio? Tunapatikana huku huku mtaani kwetu Mburahati. Sasa mimi nataka nipige story na mwanangu atuambie biashara ipoje na wateja wake na wakina nani na bei ya kunyoa shilingi ngapi. Njoo usikie bei huko. Wewe mwenyewe utashangaa. Basi tunaonekana fresh huko eh? Ngoja nikae hapa chini. Mimi nakaa zangu hapa chini na mwanangu. Hapa ndo kwa mwanangu Chakacha. On this one huyo hapa. Angalia unyama anaofanya hapo kwanza. Angalia hilo balaa. Hilo uko kwenu 80,000. Hamna laki. Chakacha, mambo vipi?
Poa bwana.
Kama kawa eh?
Kama ka.
Kwani kunyoa kama hivyo shilingi ngapi?
Huyo 2000.
Huyo 2000. Kunyoa kawaida ni shilingi ngapi?
1000.
Unasikia maneno? Kunyoa kwetu kubu ku shilingi 1000 na unapendeza fresh.
2000 na Super Black kila kitu.
2000 ukitaka tena na udambu udambu super black kama mwanetu hapo.
Kila kama hapo hiyo.
Umeona vipimo vimezingatiwa, rula hiyo. Sio bwana, mita zimesomwa hapo. Si mchezo. Kwa nini imekuwa 1000? Uliangalia nini? Target yako ilikuwa nini?
Target yangu kwanza utofauti. Na mimi ujue mimi mwenyeji wa Morogoro. Morogoro hizi ndo bei zetu katika saluni nyingi sana mitaani.
Ah.
Kwa hiyo kuja hapa kwanza nikaona watu wananyoa bei ghali afu unaingia unanyolewa ovyo ovyo tu kawaida.
Ovyo, hamna maajabu
Kwa hiyo nikaona nije na staili yangu ya tofauti. Mimi kunyoa hivi na enjoy na kwamba naona ni bei tu ile ambayo tulikuwa tukinyoa kila siku. Kwa hiyo naona kama niko nyumbani tu, ndio bei zetu.
Ah. Kama upo
Ndio bei zetu kule sisi. Kwa hiyo huku mimi nilipofika sikuona shida
haikuwa tatizo.
kuweka bei ambayo ni rafiki na faida napata vile vile.
Na inalipa vizuri tu.
Faida napata kwa sababu kazi unaifanya sana. Unajua kazi unapoifanya sana ndio hela unaiona.
Ndio hela unaiona
Ukiangalia kwenye bei kubwa
Kazi ufanye.
utanyoa, lakini sio kwa wingi, watu watakuja sio kwa wingi.
Na biashara yako ya kunyoa ulianza muda gani? Una muda gani mpaka sasa?
Mimi kunyoa kitambo.
Way back.
Toka 2017 mimi nanyoa.
Hivi hii ni taaluma ya mtu ambaye amejifunzia au ni ujanja ujanja tu unaweza ka?
Ilikuwa wako ambao wanaenda kusomea kabisa, ila mimi nimekulia katika mazingira haya sana. Mimi nyumbani kwetu kwenyewe kabisa kuna saluni nje tu. Yaani nitoka nasoma, natoka shule naenda kwa brother zangu, ana saluni yake nje hapo. Napata uzoefu nanyoa, ikaanza kama mzaa, mnyoe huyo dogo ananiachia, nanyoa watoto na vipi mpaka baadaye.
Kwa hiyo unajifunzia kwenye kichwa cha mtu.
Utajua wapi unadhani?
Na kwenye kujifunza unaanza na kipara, ndio maana unajua kipara naona ndio kazi rahisi. Unamshusha mtu kipara kwanza.
Changamoto zipo mara unapokuwa unaanza.
Kama
Kuna ile kukunjwa sometimes unamnyoa mtu hajalizika. Bwana oya.
sio kweli.
Hiki nini mbona kama hivyo babu? Yaani hivyo unakuwa vurugu. Lazima mwanzo lazima hamna kitu unaanza tunaanza vizuri haiwezekani.
Okay. Na hiyo 1000 ni kwa umri wote au yani
1000 hiyo kwa wakubwa.
wakubwa ndio shilingi 1000?
1000. Mwanafunzi mimi yeyote hata wa sekondari akanyoa tu ile kawaida fresh unga, namnyoa kwa bei hiyo hiyo.
Ya 500.
Ya 500.
Mtoto yeye, huyo ni mtoto.
Yaani kuanzia watoto mpaka wanafunzi.
Yani ni mwanafunzi bali ni mtoto bado.
Kwa hiyo ni 500.
500. Hata awe na limwili hilo.
Bwana
Kwa kuwa anasoma nikijilizisha tu. Ananyoa kwa shilingi 100 ngapi?
500. Chakacha, unajua bei yako hata wewe mwenyewe kinyozi, si ndio? Bei yako unajua hata kuna saluni hata za huko sio ushuani. Hata ndevu unyoe ujue. Kuna, si ndivyo hivyo eh? Kuna saluni ambazo wenyewe wanasema wamejipata wenyewe zina jina za baba baba.
Hivyo hivyo. Baba shop.
Baba shop hizo. Hata ndevu unyoi. Ila huku kunyoa complete ni buku na mtoto shilingi 500. Bwana mimi si nishawaambia washikaji zangu Swahilini kwetu tunalaa. Sisi tushajipata, tushajiona. Tunanyoa tunapendeza kwa shilingi 1000 na mambo mengine yanaenda kama kawaida. Kwa hiyo mwanangu, gharama hiyo hiyo unalipa kodi, gharama hiyo hiyo unafanya kila kitu.
Ya.
Umepanga, si ndio? Saluni hii ndio inalipa kila kitu.
Kila kitu.
Na wateja wako haswa ni watu wa namna gani?
Mahitaji mengi.
Kwa wingi ni wa umri gani?
Wateja wangu wengi ni vijana.
Vijana, okay. Wengi ni vijana.
Gen Z, yani wengi sana ndio hivyo, na watoto.
Gen Z.
Yaani kama hao unaona wengi au mabisho bisho nini. Wengi sana ndio aina hiyo. Wazee kwa uchache sana.
Na kwa nini wazee ni wachache?
Unajua
Hawaamini ukisikia buku sasa pale hamna mtu.
mimi mara nyingi hapa kuna foleni, kwa maana mzee yeye anataka tu flash akwanguliwe awai aondoke.
Aondoke.
Kwa hiyo mtu ambaye anataka anyolewe vizuri atavumilia kwa kuwa ushawahi kumnyoa, anajua nikinyolewaga hapa na kwa vipi, kwa anakuwa na uvumilivu. Kwa matokeo yake unakuta wale wanaotaka kunyolewa kawaida pengine nini kokote anaweza akaenda akanyoa na analizika tu, sababu ule mnyoo kila mtu anauweza. Kwa anashindwa kuvumilia. Huyo ambaye anajua huyu ndo ananinyoaga na analizika, ana mnyoo wake, anaupenda. Kwa lazima avumilie, kwa maana anajua nikienda sehemu nyingine ndaharibiwa kutokana na fashion, huyu bwana ndo ananinyoaga. Sio, unanielewa hapo?
Nakuelewa vizuri sana sana. Ushawahi kumnyoa mtu umeme ukakatika, unammaliziaje huyo mtu? Au inabidi aende afu arudi?
Na mashine ya kuchaji, sema hapa sasa hivi
Una mashine ya kuchaji.
imezingua kidogo, na mashine ya kuchaji na taa ya kuchaji. Kwa hiyo umeme ukikatika naweka taa ya kuchaji na mashine ya kuchaji, huduma zinaendelea.
Hujawahi kufikiria kufanya delivery? Kumfuata mtu nyumbani nini?
Hicho kitu niliwahi kuwaza, sema sasa unajua vile vitu ujiandae.
Ujiandae, okay.
Namna mpate mtu alishawahi kufanya vile, maana kuna changamoto zake. Kuna changamoto zake napo.
Kumfuata mtu nyumbani. Anatakiwa uwe mtu na mtu mwingine wa ziada tuseme.
Huwezi kumfuata mtu nyumbani afa akakulipa buku.
Hiyo kweli.
Ushaelewa hapo?
Hiyo nishakuelewa.
Yaani huwezi kumfuata mtu nyumbani afu nikakunyoa kwa bei hii.
Nenda akakulipa huyo.
Inakuwa yaani haiwezekani.
Toi hailipi. Haiwezekani.
Ukishaanza kumfuata mtu nyumbani delivery, lazima bei itakuwa tofauti. Na huu muda ambao unatoka hapa kuna watu watakuja watakukosa, kwa hiyo utapishana na hela. Kwa hiyo yeye ambaye anakuita anatakiwa aangalie namna hata ya kukushawishi. Mimi kama mtu ananiita anakuwa ananishawishi kwa namna moja kwamba muda huu unaotoka naenda kumnyoa yeye, ananipa kiasi fulani, kiasi hiki kwa muda huu nitakuwa nimpishana nacho, mimi naona sahihi, naenda.
Sahihi. Unaenda. Watu wa saluni bwana, moja kati ya sifa ambayo mnahusishwa nao sana ni watu wa bebe, watoto. Hiyo kesi hata kama wewe hauna, lakini hiyo kesi ipo. Unajua umeshazuka saluni kadhaa, unakuta jamaa kinyozi katuli, lakini kuna mwanamke anyoi, huyo anashinda tu huyo. Au anapishana. Hii issue ushakuisikia, na kama umeisikia au hata kama wewe unayo, inatokana na nini yani? Hao baby ndo wanapendaga watu wa saluni na mazingira yake, au nyinyi ndo
Unajua sasa maisha yalipofikia, sasa hizi sio mtu wa saluni. Sasa hivi vijana wengi,
Sasa tuzungumze wa saluni,
unaona sasa hivi vijana wengi wanakuwa hivyo, lakini sasa ile tabia ya mtu mtu mwenyewe tu, kwa sababu mimi siamini kwamba saluni, ukiwa saluni kwamba mabebi ndio watakupenda sana au labda ni vipi.
ni mtu mwenyewe.
Sio kweli. Wale huwa wanapenda hela. Mara nyingi watu wale huwa wanapenda hela. Wakisha kuona upo sehemu fulani, anajua huyu muda wote ana uhakika wa kupata 1000 2000, lazima akupende. Na sio kukupenda, yani lazima akuhitaji.
Anataka hela yako kwenda na kukuhitaji.
Unajua kuna kukupenda, kukuhitaji kwa ajili ya majambo yake.
Na vikoba na nini.
Sasa unadhani hapo kwa hivyo mara nyingi nakuwa. Kwa unakuta
Hapa kuna
hata muda ule umeona wa kufanya mambo yako ukichanganya na wanawake, yaani ukishachanganya na wanawake na kazi zako hizi kama hizi, unakuwa kazi ufanye vizuri. Ndio mimi sifagilii zako. Mimi sifagilii chura. Mimi sifagilii chura.
Chura maana yake nini? Ah, wewe unacheka chura maana yake. Ndo demo. Hapa una muda gani tokea umefungua ofisi yako?
Hapa na mwaka hapa.
Na mwaka. Na mzunguko wa biashara ukoje?
Mzunguko wa biashara kiukweli ni mzuri. Mzunguko wa biashara hela napata. Hela napata, riziki.
Hiyo ufichi.
Mimi naridhika na kidogo. Unajua? Mimi sina tamaa kubwa na ndio maana nanyoa 1000.
Hapo mbichi.
Ila ingekuwa na tamaa na mimi nilikuwa na uwezo wa kusema nanyoa hata 2000 au 3000 kama wengine wanavyofanya. Siwezi kukosa wateja.
Okay.
Kwa kuwa watu washanifahamu na wengi waliamini hivyo, huyu bwana labda baadaye atabadilika.
Uweze tapandisha.
Na nishaambia yani hapa hata niboreshe vipi, bei ni hiyo hiyo.
Bei ni hiyo hiyo.
Yani bei ni hiyo hiyo hiyo.
Na kweli hatukuanza hivi ujue hapa.
Hapo unapakumbuka. Na mpango hapa niboreshe zaidi na zaidi.
Napakumbuka mwanangu. Bana yeye ushangae tu hapo kaja hapa kukutana na kiyoyozi ujue na si hiyo mpango huo.
Mipango ya Mungu, mipango ya Mungu hapo tunaomba Mungu inshallah kila kitu.
Mimi hapo sio moja ya kitu ambacho naweza nikawaambia, mimi nanyoa hapa jamani. Tukakutana huko mnaniambia, "Oh, na David unasema nanyoaga hapa." Nyoa Isinza wala Masaki wala Oysterbay, nanyoaga hapa. Na kuna siku nishaikaga buku hapa nikakaa siku tatu foleni. Ila buku nilimpa huyo. Kamvizia vizia nikakuta mna watu ndio nikanyoa baba. Hapa watu mtiti na ubora ulinganishwi na kipato. So ile nakwambia ubora ulinganishwi na kipato. Nyama ndio huyo hapa shapendeza. Sasa huyo akitoka hapo utaweza kusema umenyoa hapa. Cheni mambo yenu bwana Chakacha. Kwa hiyo sasa Chakacha, plani zako zipoje? Plani zako tutarajie kukuona hapa hapa Mburahati au mambo yakishakuwa mazuri basi na Mburahati utaisaliti?
Mimi nimeanzia hapa, unajua mimi nilianzia pale chini nikaja nikahamia hapa. Kwa maana maneno haya mimi nimelenga watu wa Uswahilini.
Ni kweli.
Mimi biashara yangu nimewalenga wale watu wa Uswahilini.
Na kipato cha chini.
Sio kweli nikwambie labda pengine baada ya muda mimi nihamie Mbezi au nihamie wapi. Sio kweli. Yaani mimi nimewalenga watu wa huku na hata kama ndaboresha nitaboresha huku. Umeona? Kama ndaongeza labda nini tawi au vitu vingine labda pengine ni katika maeneo haya haya huku huko Uswahilini.
Kwa hiyo maana yake sio kutoka wewe basi inawezekana hata tawi lingine.
Sio kutoka ila sio kutoka hapa. Sijajua labda nini kitokea, ila sio mpango, sio katika plani zangu yani.
Washawahi kuja vijana wakataka kujifunza kupitia wewe?
Hiyo inatokea. Kuna vijana wanakuja hapa wanataka kwamba watu tufanye kazi wote na vipi, nikaambia
Yaani mimi sitaki wanataka kufanya kazi, wanaotaka kujifunza.
hapana, sijai.
Hao bana, wanakujaga wanataka kufanya kazi.
Nataka kufanya kazi. Sasa naambia ile eneo dogo sana, unaona eneo dogo labda nitanue baadaye nikiboresha itakuwa rahisi.
Je, mtu anataka kukununua, bwana wewe, mimi bwana nataka ukafanye kazi kwangu.
Hao wengi sana.
Wanakuja? Na inakuwaje?
Wengi. Tunashindwana kwa sababu mtu anakuambia bwana nataka kufanya kazi saluni kwangu. Mmoja alifanya sana saluni iko Kawe. Kwanza aliniletea watu watatu niwanyoe, akanifanyia hapo interview na nini, nikanyoa watu watatu. Sasa unaweza kweli kunyoa wewe? Kaa hapo nimemnyoa kwanza, nikamnyoa pili, watatu, wale jamaa wakalizika, unaona? Kaambia bwana tubidi tu tumchukue. Yeye alisema na saluni iko Kawe. Baba shop. Kweli kanionyesha baba shop ya maana. Lakini hela ambayo alopanga kunilipa kwa mwezi na ninachokipata hapa vitu viwili tofauti.
Ni tofauti
Nikamwambia ndugu yangu, kwa mimi hiyo napenda na mimi niwe sehemu kama hizo nini, lakini mimi ninachokiangalia zaidi maslahi.
za maslahi.
Hilo jambo lako wewe unaona kweli mimi ndashawishika pengine na hiyo saluni yako ni nzuri, lakini kitu kingine unachokiona hapa mimi pesa ninayopata hapa na unaotaka kwenda kunilipa wewe vitu viwili tofauti. Yeye atakanilipa 200,000 kwa mwezi. Umeona? Hiyo nauli juu yangu na vitu vingine kwake. Yaani kula juu yake mchana pale na vitu kama hivyo. Lakini kwangu mimi hapa hela hiyo mimi naipata na zaidi.
200,000 kwa mwezi na zaidi.
Yaani mimi naipata hiyo zaidi. Hiyo 200,000 nikaona sio kweli yani.
Kwa hiyo
Tukashindana kwa namna hiyo. Anakujaga mara moja moja ananyoa.
anakusikilizia kwamba jamaa anaweza akabadili maamuzi.
Kama ile anakuja ananyoa. Ndugu wangu wewe una misimamo yako ya ajabu. Naona Mwambia wewe usijali, nitakutafutia mtu. Hataki mtu, akasema hapana, sitaki mtu. Nimekuona wewe kama hutaki basi nani, ila utavojifikiria ukiona inafaa niambie leo, kesho nitakufungulia hata sehemu yote.
Mimi nipo Tanzania.
Unaona, nikamwambia
Unajua kuna majanki kama wewe Chakacha wapo street, unajua zile street, na bado wanaamini kwamba maisha ni magumu, pia wanaamini kwamba kuna watu wameshikilia maisha yao, unajua zile. Lakini wewe unanyoa na unapata riziki yako.
Yeah.
Kwa neno moja kuambia wanao street, unawaambiaje? Wanaoamini kwamba life ni gumu afu hawaoni michongo.
Angalie Dar es Salaam unajua ina fursa nyingi sana. Yaani waangalie tu namna kwamba wewe shule ulishaharibu na vitu kama hivyo, uko mtaani usikae tu. Ona anaona kama hivyo mtu anakupa michongo. Jiongeza. Kwani mimi mbona nishahangaika sana na kazi nyingi nyingi, lakini nilipokuja kukaa kwenye issue hii nikamwona ubunifu wangu kama hivi ndo naishi.
Bana Chakacha, shout out to you mwanangu, maana nigga umetisha. Sisi mwanangu tulikuja kukupa support na hapa ndo saluni kwetu Chakacha Saloon. Kizuri zaidi kwenye buku hilo hilo. Pengine utakuwa una cash, tunalipa namba ile pale. Ipo ni ile.
Ya, ile
Tunalipa namba kuonesha tupo serious. Tunalipa namba ile pale. Pengine hela ipo kwenye simu, sisi haijalishi. Una jelo buku hata 500 tutumie, sisi itatufikia kwa wakati.
Yaani hata kama 500 unalipa.
Oya, huku si ndio kwetu sisi, na sisi huku ndio tunatamba napo, au sio bwana? Hatuna haja hata kufika huko mnapoishi. Sisi kwetu kumenoga, kwetu kumetaradadi, mambo ni moto, mambo ni fire. Unanyoa kwa buku, mtoto jelo. Wewe tu. Alafu kinyoa kama umenyoa huko mnapokaa nyinyi. Oya, mimi naitwa TZ Don, David Don, Mr Newspaper. Karibu sana Metro Media TZ. Bye bye. You are watching Metro Media TZ. Usisahau kusubscribe, comment na kulike.